Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Mtu mwingine ambaye amekuja siku ya leo kwenye uzinduzi wa trailer ya SEMA ni Johari Jojo. Mambo mzima, pendeza sana.
Poa na mzima. Asante.
By the way, umeionaje trailer hii ya movie?
Kiukweli naweza nikasema kwamba nikiwa kama mkongwe katika tasnia, yani mkongwe katika tasnia na pia ni producer wa zamani sana, nimeanza muda mrefu, naweza nikasema wamejitahidi sana na sikutegemea kuona kitu kama hichi. Kwanza kwa trailer tu niloiona, yani kwamba ni movie ni nzuri, pia nimependa sana kala ambayo wametumia, na mimi kwa imani yangu naona kabisa sasa hivi tunapoenda ni pazuri zaidi kuliko tulikotoka.
Mapinduzi yapo.
Yapo, na nilichoamini zaidi ni kwamba kumbe kuna muda mwingine tuwaache watu wapige kelele pembeni, sisi tufanye kazi, kwa sababu zile kelele zao zinaweza zikawa ni mashangilio kwetu.
Okay?
Yeah.
Sawa, tofauti na hilo hapo, kitu gani kingine umependa? Umesema umependa rangi, umependa nini? Kitu gani kati ya wale wahusika waliocheza mle ndani umependa?
Kingine kwanza nimependa kuona wahusika baadhi wamebadilika, kwamba kwa mfano kama yule EBITOKE nishamzoea kama mtu wa kuchekesha. Kwanza mimi mwenyewe binafsi sijawahi kujua kama ni msanii mzuri kiasi kile. Yaani nilikuwa tunajua ni mtu wa comedy anachekesha vile, lakini kumbe ni msanii mzuri sana na kuweza kucheza serious.
Okay?
Yeah.
Tofauti na hilo, nimekuona wakati umekaa pale umekaa na mzungu na nikaingia kwenye Instagram yako nikaona umempost shemeji yetu.
Ndio maana nisema sitaki maswali hayo. Kwa hiyo yani hivyo vingine vitakuja baadaye jamani.
Kwa sababu mashabiki zako huwa wanapenda kufahamu. Unajua wewe ndo kati ya mtu ambaye hatujaona ukionyesha sana mahusiano yako.
Siku nikiolewa nitaonesha mahusiano yangu, lakini sasa hivi bado.
Okay, na wewe utategemea movie yako, maana tunaona sasa hivi Ray tumesikia amepiga kambi South Africa na wengine wanaendelea kutoka kama hivi. Wewe tutegemee movie yako.
Yeah, yani ile movie wanavyoshoot ina maana sisi tuko pamoja, kwamba kwa hiyo tumisi kwamba yani wanavyofanya wao ina maana mimi ni mmoja kati ya wao. Lakini mimi kwa sababu tu mwanzo nilikuwa na matatizo, kwa hiyo sikuweza kuwa sana kikazi kwa sababu nilikuwa bado sijakaa sawa. Unajua ni kipindi kifupi, mtu anapopata matatizo makubwa kama kuondokewa na mama lazima urelax kwanza kichwa miezi mitatu sita. Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kuweza kujikita sana kwenye kazi. Kwa hiyo lazima muda mwingine mtu upumzike, ufanye vitu vingine vya kifamilia kuviweka sawa. Yeah.
Kwa hiyo tutegemee itakuja nyingine ambayo wewe upo wewe.
Yaani hiyo naomba tu mtegemee soon, yani vitu vingi vinakuja.
Okay, na hiyo ya Ray itazinduliwa lini?
Itazinduliwa lakini bado kidogo, itakapokuwa tayari basi utaweza kuwataarifu ili kuweza kuzinduliwa.
Na imekosti kama shilingi ngapi hivi kwa haraka haraka rafu?
Yani sasa hizo unajua kosti za shooting mpaka movie itoke ndio utajua kosti zake. Kwa sababu movie ni kama maisha ya kila siku. Mimi siwezi kuuliza wewe yani kwamba unakula shilingi ngapi. Na kati ukiona hata kisheti unaweza ukanunua, umeelewa? Kwa hiyo ndo kama movie ilivyo. Kwa hivyo vitu vyote vinakuwaga mwishoni ndo tunajua.